بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka 1440, katika darsa ya kitabu Tauhid للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ العلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulimalizia katika kikao kilichopita babu ma jaa fi istisqa bil anwa, na leo biidhnillah taala tuingia katika mlango unaofuata. Qala babu qawli Allah ta'ala ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله. تمام الآية والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا، katika watu wapo wanaojifanyia waungu wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yuhibbunahum kahubbillah, wanawapenda kama kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhina amanu ashaddu hubban lillah, lakini walioamini wanampenda Allah zaidi sana. ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا، نليتي وليظلوم wakajua watakapo iona adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa nguvu zote ni za Allah azza wa jalla, wa anna Allah shadidul adhab, na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mkali wa kuadhibu subhanahu wa ta'ala. I'lamu anna Allah shadidul iqab wa anna Allah ghafurur rahim. Allah subhanahu wa ta'ala ni mkali wa kuadhibu na kuadhibu subhanahu wa ta'ala. وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد سبحانه وتعالى. مناسبة الباب لكتاب التوحيد، لما كانت محبته سبحانه هي أصل دين الإسلام، kwa kuwa kule kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo asli ya dini ya Kiislamu. Fabikamaliha yakmulu dinu al-insan, kwa kukamilika mahaba ya mja kumpenda Mola wake, kutimia kule kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo kukamilika kwa dini ya mtu. Wa binaqsiha yanqusu tauhidul insan, na kwa kupungua haya mahaba ya mja juu ya Mola wake, basi hupatikana upungufu na dosari katika tauhidi ya mtu. Kwa sababu hiyo nabaha almusannifu ala dhalika bihadha albab, mwandishi wa kitabu akatanabahisha juu ya hilo kwa kuweka mlango huu. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا أمثالا ونظراء, akawaweka wengine wasiokuwa Allah, akawafanya mithili ya Allah subhanahu wa ta'ala, akawafanya ni mfano wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yuhibbunahum kahubbillah, ay yusawunahum billahi fil mahabbati wat ta'dhim, ukawaona ni wenye kuwasawazisha hao wanaowachukulia na kuwaweka ni mithali ya Allah subhanahu wa ta'ala, wal billah, wakawa ni wenye kuwasawazisha na Allah subhanahu wa ta'ala katika kuwapenda na kuwaadhimisha. Alladhina amanu ashaddu hubban lillah, ay min hubbi ashabil andadi lillah. Yataka tufahamu kuwa hawa wanaoabudu wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika aina yote ya ibada, wao pia wampenda Allah subhanahu wa ta'ala, na wao pia wadai kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wakamwekea washirika. Sasa kule kumpenda kwao Allah subhanahu wa ta'ala na kupenda wale wanaoabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah asema wale walioamini wampenda zaidi Allah subhanahu wa ta'ala kuliko hao waliomwekea washirika. Waqila min hubbi ashabi al-andad li andadihim, waumini ni wenye kumpenda zaidi Mola wao kuliko hao wanaoabudu wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala wanavyowapenda hao wanaoabudu. ومعنى الآية إجمالا، قال العلامة الفوزان حفظه الله: يذكر تعالى حال المشركين في الدنيا وما لهم في الآخرة من العذاب. Katika hii aya Allah subhanahu wa ta'ala ataja hali ya washirikina hapa duniani na yale yatakayowapata kesho akhira katika adhabu yenye kuumiza. حيث جعلوا لله أمثالا ونظراء من خلقه يساوونهم بالله في المحبة والتعظيم, kwa kuwa wamejalia na kumjalia Mola wao Allah subhanahu wa ta'ala miungu wengine, wakawafanya ni mithali ya Mola wao Allah subhanahu wa ta'ala, na ni katika viumbe vyake, wakawasawazisha na Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo la mahaba na ta'dhim, katika kuwapenda na kuwaadhimisha. ويذكر سبحانه أن المؤمنين يخلصون المحبة لله كما يخلصون له سائر أنواع العبادة. Allah subhanahu wa ta'ala akataja kuwa waumini ni wenye kumtakasia mahaba Allah subhanahu wa ta'ala kama vile humtakasia Allah subhanahu wa ta'ala aina nyingine mbalimbali za ibada. Na hili hutokea kwa baadhi ya watu kuwapenda wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala sawa sawa na namna wanavyompenda Allah subhanahu wa ta'ala. Na miongoni mwa alama za balaa hii ni pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala atakuamrisha jambo, kisha Mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala akakuamrisha lingine kinyume na alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, ukawa utamtanguliza juu ya amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa kuna matatizo. Ikawa umemtanguliza yule unayempenda katika viumbe juu ya amri yake Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuamrisha. Hapa umemuadhimisha yule zaidi ya kumuadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala, na kumtukuza zaidi ya kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Na mifano kama hii huitaja ulama katika vitabu vya tauhid. Al-Imam As-San'ani rahimahullahu ta'ala katika risala yake Tathhirul I'tiqad, hii risala adhimu, hajmu yake ni ndogo, lakini ndani yake imekusanya mambo makubwa sana yanayofungamana na tauhid. Alitaja pale ndani suala la kuonyesha namna gani hawa washirikina huwaadhimisha na kuwatukuza wale wanaowaitakidi na kuwaabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Tizama, aambiwa mtu aape kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala kwa jambo ambalo amelifanya fika, bila shaka jambo amelifanya, jambo ovu, pengine ameiba, akaambiwa apa kwa jina la Allah kuwa wewe hukuiba, sema wallahi mimi sikuiba. Asema lakin idha qila lahu ihlif bilwaliyi alfulan, akiambiwa apa kwa jina la walii fulani anayemuitakidi, sasa ageuka, talakkaa watala'thama wanataqa bisidqi, apata kigugumizi pale, hajui ajibu nini, kisha mara tu atamka ukweli na kusema ni kweli mimi nimeiba, kwa kuogopea asije akapatwa na madhara kutoka kwa yule ambaye anayemuitakidi ni walii. Sasa ukimwangalia mtu kama huyu, je, huyu hajamuadhimisha huyu walii anayemuitakidi zaidi ya kumuadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala? Bila shaka hili liko wazi. Vipi utaapa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala useme uongo, kisha waapa kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambapo hii ni shirk tayari, kile kitendo ni shirk. Kisha huwezi kusema uongo kwa kuwa umeapa kwa walii wako, kwa kuwa yule walii wamtanguliza katika kumuogopa na kumaadhimisha juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa haya mambo yanayozungumzwa hapa yapo tu, hata kwa baadhi ambao wadai kuwa ni Waislamu, wapo baadhi yao wanaofanya mambo kama hayo. Ukamwona mtu amuadhimisha na kumuogopa maiti, maiti ambaye hawezi kumfanya chochote. Innal ladhina tad'una min dunillahi ibadun amthalukum, wale mnaowaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala ni viumbe, ni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala kama mlivyo nyinyi. Fad'uuhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin, basi waombeni na wawaitikieni maombi yenu ikiwa nyinyi wa kweli. Allah subhanahu wa ta'ala madai kama haya akayabatilisha. Kwa wapo katika watu ambao huwaadhimisha wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala zaidi ya kumadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala, na huwapenda wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala zaidi ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, au wakasawazisha katika kumpenda kwao Allah subhanahu wa ta'ala na kuwapenda wale wanaoabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, waliyadhu billah. Lakini mu'min wa kikweli kweli hamtangulizi yoyote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hata akawa nani, hata akawa ni mzazi wake, amuamrisha munkar ambao Mola wake ameukataza, hawezi kufuata.
Wala hawezi kukubali mahma kana, vile atakavyokuwa huyu mtu hawezi kutanguliza yoyote yule mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ampenda sana zaidi Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye anayemtanguliza mbele. Hatangulizi la mke, la watoto, la wazazi wake, la yoyote. Wa juu kabisa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ma yustafadu min al-aya, awalan anna man ittakhadha niddan sawa mahabbatahu bimahabbati Allah fahuwa mushrikun ash-shirk al-akbar. Yoyote anayechukulia mshirika akamsawazisha na Allah subhanahu wa ta'ala katika mahaba, yani katika kumpenda kwake Allah subhanahu wa ta'ala, akamweka na mwingine akawa ampenda sawa sawa na Allah subhanahu wa ta'ala, fahuwa mushrikun ashirka al-akbar, huyo atakuwa amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala tena shirki kubwa. Kwa hivyo mtu achunge sana katika yule anayempenda, isimfikishie hali ikawa atakhalifu amri ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumpenda asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili jambo latokea na mtu aweza kutumbukia ndani yake, waliyadhu billah, imma kwa kutojua au kwa kujua. Kwa mtu achunge, aweza kuwa ameamrishwa na mkeo na watoto twende mahali fulani, ni wakati wa salatul jamaa, swala imefika wakati wake, badala ya kutanguliza jambo la swala na ibada akatanguliza anachokipenda mke na mtoto. Kwa hivyo yakawa mahaba ya familia yake yamemghilibu juu ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo jambo la kwanza lilotangulizwa mbele ni kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, na kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala si kwa madai, wallahi si kwa madai. Kusema kuwa nampenda, hakuna yoyote isipokuwa adai ampenda Allah subhanahu wa ta'ala, bali na kuna wengine wadai kuwa wapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na mazingatio si kupenda tu, na je, wapendwa wewe? وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه. Mayahudi na Manasara ndio wanavyosema kwa wao ni vipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah asema qul falima yu'adhibukum bidhunubikum bal antum basharun mimman khalaq. Mbona basi huwaadhibu nyinyi kwa madhambi yenu? Nyinyi ni viumbe tu, binadamu mmewaumba kama wengine. Lakini sasa kuna suala hapa la kufuata yale anayoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala na kuyatanguliza. Huku ndiko kuna kuonyesha kuwa wewe wampenda Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa mkweli katika yale unayoyaitakidi na kuyatamka katika vitendo vyako, kuwa mkweli. Na mifano ya wakweli iko mingi katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na masahaba wakatupigia mfano mzuri wa watu ambao wametanguliza kweli kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala juu ya yote mwingine. Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu arda, huyu sahaba ukimtaja kuna mambo ya ajabu sana yamepitia kwake. Mus'ab bin Umair atokamana na familia ya watu waliokuwa matajiri sana Makka, katika makabila Makuraish. Aliposilimu mama yake alimpinga katika hilo, sababu ni mtoto aliyeleleka katika nyumba ambayo ina uwezo mkubwa wa kidunia, mpaka baadhi ya muarikhin wabaligh katika kueleza namna alivyokuwa akiishi wakati wa jahiliya, kuwa akioga yale maji yanaogea Ule uturi anaotumia, ule manukato yale anaotumia, watu huenda kuomba yale maji, hawana uwezo wa kununua ule uturi ambao yeye atumia. Kisha huyu huyu Mus'ab bin Umair asilimu, mzazi wake kumlazimisha kurudi katika dini yao, na mimi sitokula, sitofanya hivi, yala sirudi nyuma mpaka kufanya hijra kwenda Madina, akiwa ni balozi wa kwanza wa Kiislamu ndani ya Madina. Mtume salama mtuma afundisha masahaba Uislamu, mpaka Mtume sallama hakuja Madina isipokuwa kila nyumba katika nyumba ya Ansar Uislamu umeingia, kila nyumba katika nyumba ya watu wa Madina. Nani aliyelingania? Mus'ab bin Umair, kijana mdogo, akatanguliza kumpenda Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kile wanachokitaka wazazi wake. Hali ngumu ikampata ambayo hajaizoea, radhiyallahu anhu arda. Kisha auawa katika vita vya Uhud radhiyallahu anhu arda, mpaka sanda akose, sanda ya kumfunika akose, yagawanywa baina yake na Hamza radhiyallahu anhu majma'un, ikivutwa upande wa miguu kichwa cha wazi, ikivutwa upande wa kichwa miguu ya wazi. Wewe wafikiria amefikia hali kama hii? Lau kama angetanguliza mapenzi ya wanachokitaka wazazi wake angefikia huku, lakini ametanguliza kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ni mfano na mifano ya masahaba katika ukweli wao wa kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala ni mingi ni mingi sana, na kutanguliza mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya yoyote, mifano yake ni mingi sana. Kwa hiyo walikuwa ni wakweli katika hilo, si kutamka kwa ulimi tu, kwa mdomo tu kusema mimi nampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Huswali, wampenda vipi Allah subhanahu wa ta'ala? Kila amri aliyokuamrisha wajie humo humo, kila katazo lilokatazwa we umo tu. Umekatazwa uchafu wa zina, umo. Umekatazwa jambo fulani, umo. Dhulma, umo. Sasa mimi nampenda Mola wangu, yeye wajua. Wacha kuzungumza maneno makubwa ya madai ambayo hayana ukweli wa vitendo ndani yake. Walladhina amanu ashaddu hubban lillah, ikiwa wampenda kweli Allah subhanahu wa ta'ala, hilo jambo litaonekana katika vitendo vyako. Thaniyan, anna min almushrikina man yuhibbu Allah hubban shadidan wala yanfa'uhu dhalika illa biikhlasi almahabbati lillah. Wapo katika washirikina wanaompenda sana Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hilo haliwasaidii chochote mpaka wamtakasie mahaba Allah subhanahu wa ta'ala, wasimshirikishe na yeyote yule mwingine. Kwa kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala ni ibada, lakini ibada hii yataka ikhlas ndani yake, kama vile ibada yoyote nyingine unayofanya lazima umtakasie Allah subhanahu wa ta'ala ibada. Na miongoni mwa ibada ni ibada ya mahaba, kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Akija yoyote yule katika viumbe na jambo linalokhalifu analoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, atangulizwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni alama miongoni mwa alama za mja kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليكم. بارك الله فيكم. Kuna tambihi tu kwa ikhwa, huwa tukimaliza darsa mara nyingi watu waswali rakaa mbili za ishraq. Wakati wa ishraq haukuwekwa na darsa, kwa hivyo usije ukaswali na wakati haujaingia wa ishraq, sababu tukimaliza tu hapa mara nyingi uswali rakaa mbili mwanzo. Tizama kama sasa hivi jua la chomoza saa 12 na dakika 28, kwa hivyo ongeza dakika 10 15 juu, kisha uswali ishraq. Lakini siwe saa hii na dakika 27, hata hiyo kuchomoza kwa jua haijaingia.
Kisha uende usali rakaa mbili usali dhuha. La, itakuwa makosa. Sababu ni wakati wa nahi, watu wamekatazwa kuswali katika wakati huu. Kwa hivyo tuchunge hilo, ni tambihi tu kwa mtu asione akimaliza darsa ni rakaa mbili zafuata. Rakaa mbili zaje ikiwa wakati wake umefika. Ikiwa darsa imechelewa mpaka kufikia wakati huo, basi alhamdulillah. Ikiwa haijafika, fanya subra, fanya adhkar, soma Qur'ani, ikifika wakati wako taswali. Wallahu musta'an. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.